Zipo taarifa mbalimbali ndani ya kikosi cha Yanga licha ya kwamba kocha Nasreddine Nabi kutokuweka wazi, lakini kwa jinsi mambo yalivyo kunaonekana kwamba kuna siri iliyopo kati ya kocha Nasreddine Nabi pamoja na mchezaji wake Kibwana Shomari. Kuna siri ambayo inaonekana hapo na hii imekuwa inazungumziwa sana kwa jinsi mambo yanavyokwenda. Sasa naweza kusema ni mapema sana, ila ni vizuri pia watu wakafahamu kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea hivi sasa, kwa sababu hili limeibuka jipya na kuzua mambo mengi sana, kuzua mjadala kati ya kocha pamoja na mchezaji husika, kwa maana ya kocha Nasreddine pamoja na Kibwana Shomari. Kuna nini mpaka ameanza kuzungumziwa na haya mapya ambayo yameweza kuweza kuibuliwa? Kwa sababu mambo ni mengi sana bwana. Sasa hivi shangaa hili limeibuka kabla halijaisha limekuja hili. Kwa mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea. Karibu sana kwa kusubscribe, utakuwa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kuzipata hizi taarifa popote pale ambapo utakuwepo. Ni ruksa kuweza kushare pia na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamishana au wote tuweze kufahamu kipi ambacho kinaendelea kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi nipo tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha au kwa ajili ya kuweza kukujulisha. Mkaribisha na rafiki yako. Mambo ni mengi, taarifa ni nyingi, tunajaribu kuweza kukimbizana na muda ili vyote uweze kuweza kuvifahamu. Kuna taarifa ambayo sasa hivi imekiki sana, inaendelea. Wenyewe wanasema kwamba hiki hakijawahi kuonekana kwenye kikosi cha Yanga chini ya kocha Nasreddine Nabi. Licha kwamba Nabi hajaweka wazi, ila kwa namna anavyomtumia pia beki wake wa kulia Shomari Kibwana au Kibwana Shomari, imeonyesha wazi kwamba kuna siri nzito baina yao wakati wa msimu mpya unaoenda kuanza hivi karibuni au unaotarajia kuweza kuanza siku za hivi karibuni. Na kocha Nasreddine Nabi anajiandaa kwenye michezo ya awali ya raundi ya mabingwa, ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga ataanzia kwenye hatua za awali dhidi ya Rivers United kutokea pale nchini Nigeria. Ameonyesha kukubali zaidi uwezo wa beki huyo wa kushoto, beki chipukizi katika kikosi chake cha Yanga na kumpa majukumu tofauti kwenye mechi kadhaa za timu yake. Tumeweza kuona namna ambavyo alikuwa akijaribu kuweza kumswitch, kwa maana kuweza kumbadilisha kutoka kwenye nafasi moja ile ambayo tumezoea kumuona, anambadilisha, anampeleka kulia, anampeleka kushoto. Kiuhalisia tunafahamu yeye ni beki wa kulia na amecheza eneo hilo tangu akiwa kwenye kikosi cha Mtibwa Sukari, na hata timu ya taifa ya vijana anta chini ya miaka 17, chini ya miaka 20, chini ya miaka 23, na hata alivyosajiliwa ndani ya kikosi hicho cha Jangwani kwenye msimu uliopita alikuwa akicheza kwenye eneo hilo, lakini tangu alivyokuja Mkongomani Shaaban Juma mara baada ya yeye kuweza kusajiliwa, Kibwana amebadilishiwa majukumu. Sasa hapa kuna mtu anaitwa Yasini Mustafa pia. Sasa mara baada ya kuweza kubadilishiwa majukumu, tuliona kwenye mechi dhidi yao na Zanaco kwenye kilele cha wiki Mwananchi, kwenye mchezo ule Kibwana alibadilishwa namba na alicheza kwenye beki ya kushoto, Juma akacheza kwenye nafasi ya upande wa kulia. Ndio hapa sasa namzungumzia mtu kama Yasini Mustafa ambaye alikuwa majeruhi, manake ni kwamba amerejea, itakuwaje? Na mabadiliko hayo yameleta mjadala mkubwa kwa mashabiki wengi, hasa upande wa Yanga, na mwishowe wanaamini ni mipango ya kocha kwa ajili ya mechi ile tu na mambo yatabadilika huko mbele. Hata hivyo pia tulishuhudia tena Kibwana Shomari akipewa majukumu yale yale, beki wa kushoto na Juma kulia katika mechi ya kirafiki dhidi ya Friend Rangers. Kama umefuatilia Yanga walivyocheza na Friend Rangers na wakaifumua mabao 3-1. Katika mchezo huo Kibwana alianza kushoto na katikati ya mechi kiungo Zawadi Mauya aliumia na kumlazimu kocha kumfanya mabadiliko na akamweka Adeyum Salehe aliyeenda kucheza kwenye eneo la kushoto na Kibwana akapandishwa eneo la kiungo kucheza sambamba na Mukoko Tonombe, au alikuwa anacheza na Mukoko pale, na Kibwana alionekana aliweza kumudu au aliweza kucheza vizuri kwenye eneo hilo kwa kiasi kikubwa na kumfanya Nabi nje kutokugusa eneo lile katika mabadiliko mpaka dakika 90 zilivyoweza kuweza kumalizika. Kwa hiyo alitoboa dakika 90 kwenye eneo la kiungo, na eneo hilo la beki wa kushoto Yanga ina mabeki watatu, yupo Adeyum Salehe, halafu yupo Yasiri Mustafa, nimemzungumzia, nilimtaja pale mwanzo. Pia yupo David Bryson, lakini kocha David Bryson ni mchezaji mpya, lakini kocha aliwaweka benchi na kumwanzisha Kibwana ambaye ni beki wa eneo la kulia, ambako eneo hilo sasa hivi anacheza Shahaban Juma. Sasa kwa jinsi ambavyo ilivyo, umeelewa kile ambacho Yanga kocha anakifanya kwa hivi sasa, na unaonaje hili au unaonaje haya mabadiliko ya kuweza kumhamisha mchezaji kutoka kwenye nafasi ambayo watu wamezoea kumuona akicheza na kumpeleka kwenye nafasi nyingine? Inaweza ikawa ni lengo zuri, ila pia inaweza ikawa kidogo kipengele, kwa sababu mchezaji anapoenda kucheza nafasi ambayo sio ya kwake, manake ile nafasi kulikuwa kuna mchezaji ambaye alikuwa anacheza kwa muda huo hachezi au hapangwi, inabidi apangwe yeye ili kocha aweze kuona kama anaweza kuperform. Kwa hiyo hapo kuna mawili, kuna kwa nia nzuri hasa kwa maendeleo ya club, ila kwa upande mwingine mchezaji ambaye alikuwa anacheza eneo lile, maanake ni kwamba anakuwa hana kazi sasa ya kufanya, au anakuwa hapati nafasi ya kuweza kucheza kwenye team. Ndio ile wachezaji wanasajiliwa wengi, lakini mwisho wa siku wanaishia kuweza kukaa benchi au wanaishia kutokupangwa kwenye michezo kutokana na wachezaji kuwa wengi kwenye eneo moja, alafu wachezaji wa aina moja ambao wanafanana. Hilo linaweza kuwa ni zuri, ila kwa upande wa changamoto ndo kama hivyo ambavyo nimeweza kuweza kuelezea. Wewe utaandika mtazamo wako kwa jinsi ambavyo umeona na kile ambacho kocha wa Yanga anajaribu kuweza kukifanya. Big up kwa Zeno Tasilo. Zeno Tasilo, big up kwako. Amesema kwamba usajili waliofanya Yanga ni mzuri sana. Anasema ni swala la muda tu. Haya ndicho ambacho yeye amekiandika. Tusubirie tuone ligi itakapokuwa imeanza. Noeli Thomas ameacha maoni yake pia, anasema lazima mikia watazima sigara Yanga oye. Ndivyo ambavyo ameandika maoni yake. Big up sana kwako bwana Noel. Pia big up kwa Bob. Anasema very good point, tuwape time wajuane kwanza. Ndivyo ambavyo ameandika. Haya, asante pia kwa Zarunamo na Jimba, mwanafamilia wa Voice Kitaa TV. Una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe. Mara baada ya hapo, taarifa hizi na nyingine nyingi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo.